Karibu mwanamichezo, ni kujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi nitakuangazia yale ambayo yanahusu usajili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Lakini leo ninaye mwandishi Chicharito Junior presenter aliyetoa taarifa ya klabu ya Young Africans na mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City. Chicharito ameandika mchezo wa kirafiki wa Yanga leo, Young Africans goli 1, Dar City goli 4. Kikosi cha Young Africa kilichoanza kwenye mchezo huo dhidi ya Dar City na kupoteza kwa goli 4-1 ni kama ifuatavyo: Metacha Boniface Mnata, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa, Gift Fred, Ibrahim Bacca, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya, Abubakar Salum, Nickson Kibabage, Faridi Musa na Clement Mzize. Hicho ndio kikosi ambacho kimeanza katika mchezo huo dhidi ya Dar City. Swali langu ni moja kwako mwananchi, kwako mpenzi mshabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans unakaa hapo jirani na Avic Town Kigamboni. Je, mchezo huo umeushuhudia Young Africans wakicheza dhidi ya Dar City ama ni njia ya kumchafua kocha mpya Miguel Angel Gamondi kuelekea msimu ujao? Kwa maana sidhani kama Young Africans wamecheza mchezo huu wa kirafiki na kupoteza kwa goli 4-1. So kupoteza hawawezi, kupoteza wanaweza, lakini ni kweli sasa wamecheza mchezo huo wa kirafiki na wakicheza huwa wanatoa taarifa katika Yanga app yao. Hii haijatolewa kwenye Yanga app, lakini Chicharito Junior ameandika, si maneno yangu mimi, ameandika Chicharito kwamba Young Africans wamecheza mchezo wa kirafiki na kupoteza kwa goli 4-1, na pia akaweka kikosi ambacho kimeanza. Mimi swali langu limekuwa ni hilo tu kwamba Young Africans wamecheza kwako wewe ambao unakaa karibu na Avic Town, labda umeweza kushuhudia chochote katika mchezo huo. Tuambiezane kwenye sehemu ya comment section.